Aliye hai. Tunakushukuru Mungu Baba wa mbinguni uliyeziumba mbingu na dunia. Pokea sifa, heshima na utukufu wewe uliyeziumba mbingu na dunia. E Mungu, tunajikabidhi mbele zako katika mkesha huu wa leo. Tunakuhitaji na nguvu zako, tunakuhitaji na uwepo wako, tunakuhitaji na neno lako Mungu wa uzima. Tunajikabidhi mbele zako Bwana tukikuhitaji wewe, maana Mungu Baba wewe uko katikati yetu. Wewe ni Mungu ambaye unataka tukusanyike, e Bwana, tujifunze hilo la kwako, e Mungu, tulitie jina lako. Tuko mahali hapa e Bwana kwenye mkesha huu wa viongozi, lakini ni mkesha unaoambatana na maombi. Tunajikabidhi mbele zako Mungu tukihitaji yote afanikiwe katika wewe. Tunakushukuru Mungu Baba mtenda maajabu, kwa jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Basi naomba tukajifunze neno la Mungu. Naomba tukajifunze neno la Mungu katika mkesha wa viongozi. Mungu akubariki sana kwa kuja kwenye huu mkesha. Kama unaandika somo, naomba tukajifunze somo hili kwa muda mfupi. Somo linasema, namsihi Euodia na Sintike wawe na nia moja katika Kristo Yesu. Namsihi Euodia na Sintike wawe na nia moja katika Kristo Yesu. Ninamsihi Euodia na Sintike wawe na nia moja katika Kristo. Ninamsihi Euodia na Sintike wawe na nia moja katika Kristo. Wafilipi 4 na ule mstari wa pili. Wafilipi 4 na ule mstari wa pili. Namsihi Euodia na Sintike wawe na nia moja katika Kristo Yesu. Wafilipi 4 mstari wa pili, neno la Mungu linasema. Wafilipi 4 mstari wa pili. Namsihi Euodia na namsihi na Sintike wawe na nia moja katika Bwana. Huyu ni mtumishi wa Mungu Paulo. Paulo alihubiri maeneo mengi sana. Paulo alikuwa ameshafanya ziara makanisa mbalimbali. Makanisa kama ya Korinto, makanisa ya Efeso, makanisa yaliyoko Rumi, makanisa yaliyoko Galatia, Tesalonika alikuwa amefika, alikuwa ameenda Yerusalemu na maeneo mengine alikuwa amehubiri. Sasa kama mhubiri wa Injili alikuwa ameweka msingi. Baada ya kuwa ameweka msingi, akawaacha watumishi wengine waendelee na kumtumikia Mungu katika maeneo mbalimbali. Lakini alikuwa anatuma watu, anafuatilia. Ndio maana kuna nyaraka anasema nitamtuma Marko, nitamtuma sui Luka ili aje nijue habari zenu. Sasa alikuwa ameshapelekewa habari kwamba alipofika eneo linaloitwa Filipi alihubiri na wakapatikana watumishi wengi sana ambao walianza kumtumikia Mungu. Lakini watumishi wale baada ya Paulo kuwa ameondoka, baadaye wale watumishi, huyu mtumishi sasa akagundua kitu kipo katikati yao. Ndio maana hapa anasema ninamsihi Euodia na msihi Sintike wawe na nia moja katika Bwana. Nini ambacho kilifanyika? Euodia alikuwa ni mtumishi aliyemtumikia Mungu vizuri. Alikuwa na kalama, alikuwa yuko vizuri katika huduma yake ambayo Roho Mtakatifu amemweka. Sintike naye alikuwa vile vile ni mtumishi mzuri, anamtumikia Mungu vizuri kwa juhudi sana katika kalama na huduma ambayo Roho Mtakatifu amemweka. Lakini watu hawa ingawa walikuwa wanahudumu pamoja kwenye kanisa moja, hawakuwa na nia moja. Ndio maana mtumishi huyo akasema, ninamsihi Euodia, ninamsihi na Sintike, hawa watumishi wawili wawe na nia moja. Hiyo inatufundisha sisi leo viongozi tulioko mahali hapa au viongozi wa kanisa hili, moja ya kitu muhimu sana ni pamoja na kuwa na nia moja. Ndio maana huyu mtumishi akawaandikia huu waraka wa Filipi, amesema mambo mengi sana, lakini karibia na mwisho, kurasa wa mwisho, anawaambia wale watumishi walioko pale kwamba Euodia na Sintike, hakikisheni mnakuwa na nia moja. Hii iweke kwenye maisha yako pia. Watumishi wa Mungu, jambo moja hapo muhimu sana linalohitajika ni kuwa na nia moja.
Kama watu watakuwa na nia tofauti, hakuna ambalo linaweza likaenda mbele. Kwa sababu gani? Huyu akiwa na nia ya kujenga, huyu ana nia ya kubomoa kile ambacho kimejengwa na mwingine. Maana yake huyu atafanya juhudi kujenga, halafu huyu anafanya juhudi kubomoa na kinabomoka. Kwa hiyo mwaka unaisha, hakuna hatua ambao wameenda mbele, hakuna hatua ambao hiyo huduma imesonga. Kwa sababu gani? Watu wale hawana nia moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba ujumbe huu ujifunze kitu kutokana na huu ujumbe, kwamba hawa akina Euodia na Sintike walikuwa ni Wakristo wacha Mungu. Kila mmoja katika Kristo alifanya wajibu wake kulingana na huduma yake ambayo Bwana Yesu amempa. Kila mmoja alifanya kila ambacho Mungu amempa. Walikuwa ni watumishi wazuri sana. Kitu kimoja tu kilipungua, hawakuwa na nia moja. Ndio maana Paulo mtume baada ya kuwa ametoka pale Filipi akaenda maeneo mengine akiendelea kuhubiri, akakumbusha kwamba kule Filipi ulikotoka, ulikohubiri Injili, ulikoacha watumishi wakiendelea kumtumikia Mungu, wako watumishi wawili hawana nia moja. Akaambiwa hao watumishi ni Euodia na Sintike. Ndio maana hapa Paulo akaandika sasa hii nyaraka akisema, ninamsihi Euodia na msihi na Sintike wawe na nia moja katika Bwana. Kumbe watumishi wa Mungu au kanisa linahitaji nia moja. Kwa nini nia moja lazima iwepo? Hakuna ambaye, yani sio kanisa zima wamepewa karama moja. Katika karama tano za Roho Mtakatifu inawezekana kila mmoja na karama yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama kulingana na mazingira, maeneo mengi Mungu huwa anampa mchungaji karama zote. Kwa sababu gani? Kama hawapo wanaweza kukaa kwenye zile nafasi, basi kuhani wa pale Mungu huwa anampa zote. Huo ndio uchunguzi ambao mimi nimeshaufanya maeneo mengi. Mungu anataka karama zile zifanye kazi, lakini kulingana na mazingira, labda watu hawako tayari, na Mungu anataka huduma zote zifanye kazi kwa lengo la kuwakamilisha watakatifu. Sasa anachoweza kukifanya kwa yule mtumishi wake aliyemuita kwenye lile eneo, Mungu anampa zile karama zote. Chunguza sana, fanya tu uchunguzi wako. Watumishi wa Mungu wengi wachungaji, ni mchungaji lakini ni mwalimu mzuri sana. Hajapewa tu uchungaji, ni mwalimu. Lakini pia kwenye maeneo ya kuonya au kukemea ni mwinjilisti wa kiwango cha juu sana. Kama ni maoni ya kwenda kufungua huduma ni mtume, kwa sababu mtume kazi yake ni kufungua huduma. Lakini pia Mungu anampa unabii. Anaweza akatamka jambo likawa vile vile. Lakini lengo la Mungu huwa huduma zifanye kazi. Sasa kama watu hawako tayari, labda hawako tayari kujifunza, labda hawako tayari kwa sababu wamependa dunia kuliko kumpenda Mungu, basi Mungu anaweza kuachilia zile huduma kwa mtumishi mmoja, yule yule kuhani wa eneo lile. Huo ni uchunguzi wangu nimeshaufanya kwa muda mrefu sana, kwamba Mungu ametoa karama. Kwa nini basi maeneo mengine hazifanyi kazi? Mungu akiona katika eneo husika na yeye anataka zifanye kazi, basi anaziweka ndani ya yule yule mtumishi mchungaji aliyemuita mahali pale. Sasa hawa watumishi akina Euodia na Sintike walikuwa ni watumishi wazuri sana. Ni kama ulivyo wewe, wana karama mbalimbali. Siwezi kujua, inawezekana mwingine alikuwa mwimbaji, lakini mwingine labda alikuwa mwinjilisti. Lakini wote walikuwa wanafanya kazi ya Mungu katika kanisa moja la Filipi, kama Biblia inavyosema. Changamoto moja tu ilitokea, hawakuwa na nia moja. Sasa Paulo kwa kulijua hilo akaamua kuandika huu waraka kwa Wafilipi. Akaandika mambo mengi sana kwa lile kanisa, kuwasifu na mambo mengine. Lakini katikati ya huo waraka akawaandikia wale watumishi, akawataja kwa majina. Nadhani ndio watumishi pekee aliowataja kwa majina kwamba hawa watu hawana nia moja. Sasa nawasihi sana wawe na nia moja. Ujumbe ule ni kwa ajili yetu pia, tuwe na nia moja. Kama kanisa la Mungu ni vyema sana tukawa na nia moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hamna nia moja, maana yake kama wewe unamtumikia Mungu kwenye eneo lako, ukifanya vizuri unaweza hata kutangaza bila mimi pale kanisani hamna chochote. Yaani hiyo ni dhambi kama ukifikia hatua ya kusema hivyo. Yaani hiyo umetenda dhambi. Kwamba bila mimi hamna chochote. Hapana. Bila Roho Mtakatifu ndo hamna chochote. Bila Yesu ndo hamna chochote. Sasa ni kwa sababu nia moja inakuwa haipo. Sasa Biblia inatutaka tuwe na nia moja. Hebu angalia Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 10. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza na ule mstari wa 10.
Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza na ule mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwepo kwenu faraka, bali muhitimu katika nia moja na shauri moja. Mtumishi wa Mungu pia alipoandikia Wakorinto waraka wa kwanza, aliwasihi mambo mazuri ambayo yanaweza kutusaidia hata sisi leo. Hayo aliyowaandikia ni kama haya, kwamba nawasihi mnene mamoja, kusiwe na faraka kwenu, muhitimu katika nia moja na shauri moja. Niliposoma andiko hili nikaanza kuangalia nini maana ya nia, nini maana ya kuhitimu. Maana yake kuna mwingine hajahitimu. Sasa huyu anataka watu wahitimu. Nia maana yake ni kusudio la kufanya jambo. Maana neno nia ni kusudio la kufanya jambo. Anaposema mwe na nia moja, maana yake lile ambalo mmelikusudia kihuduma, malengo ya huduma, maono ya mchungaji, wote tunakuwa na nia moja kuyatimiza, hapo lazima yafanikiwe. Kama hiyo nia haiwezi kuwa kwa wote, uwe na uhakika kuna mwingine nia yake ni kuyavunja yale, mwingine nia yake ni kuyapunguza yale, mwingine ni mpenda sifa, anataka yale yafutike ili atengeneze ya kwake, alafu baadaye aseme mimi ndo nilileta yale mawazo, mimi ndo nilileta yale maono. Lakini hawa watu wanaambiwa hakikisheni mnahitimu. Nikaanza kuangalia kwenye kamusi ya Kiswahili neno kuhitimu lina maana gani? Ni kufaulu mitihani. Kwa hiyo ukiambiwa mtu amehitimu, amekamilisha masomo na amefaulu mitihani. Sasa aliyefeli anaitwaje? Sifahamu. Kwa hiyo kwa habari ya neno kuhitimu ni mtu aliyekamilisha masomo na kufaulu mitihani. Sasa Mtume Paulo anataka kwenye swala la nia moja kanisa lifaulu, halafu kanisa lihitimu. Kwenye swala la nia moja na kunena mamoja, kanisa linatakiwa likahitimu. Si tu lijaribu kunia mamoja, lihakikishe linafika hatua limehitimu. Sasa kuhitimu ni kukamilisha masomo, alafu ni kufaulu. Kama unavyoona mtu anaingia darasani anafanya mitihani anafaulu. Huyu mtumishi anataka watu wa kanisa la Korinto, watu wa kanisa la Korinto wahakikishe wanafaulu katika kitu kinachoitwa kunia mamoja, kuwa na nia moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa na nia moja. Kwa sababu gani? Kazi ya Mungu haihitaji matengano, inahitaji umoja ili iende. Watu wa hapa wanie mamoja, si tu kunia mamoja, kwamba tuhakikishe tunafaulu, kwamba nawasihi kwa jina lake Bwana Yesu mnene mamoja, pasiweko faraka, bali muhitimu katika nia moja na shauri moja. Sio tu kwamba muwe na nia moja, muhakikishe mmehitimu kwenye hilo eneo la nia moja. Kuhitimu maana yake mmekamilisha masomo, yani mmejifunza namna ya kuhitimu alafu mkafaulu. Kama kanisa la Mungu inatupasa kufaulu. Kama ikiwa tofauti ni hatari. Nitoe mfano, kanisani hapa kuna idara ya vijana na kuna idara labda ya wanawake. Kama hakuna kitu kinachoitwa kunia mamoja, inawezekana mambo yakaenda tofauti. Nitoe mfano, wamama wanapanga kwamba huu ni mwezi wa 7, mwezi wa 10 tunataka tumtegemeze mchungaji vizuri, sio kidogo, vizuri. Halafu vijana nao wakasikia, kwa sababu hakuna kitu kinaitwa kunia mamoja. Wamama wamepanga tarehe ngapi? Tarehe 27 mwezi wa 10 wanaenda kumtegemeza mchungaji. Kabla hawajapeleka ofisini, vijana wakakaa wakaenda kuongea, halafu wakapeleka taarifa kwa mchungaji, tarehe 27 baba, tunataka tukutoe twende mahali fulani. Hiyo inayoitwa hakuna kunia mamoja. Yaani wanapanga ile safari baada ya kusikia wenzao wamepanga. Sasa kitu kama hiki hapo, inawezekana mchungaji akasema hamna tatizo, si ratiba inasemaje, hakuna tukio siku hiyo, haina shida. Kumbe ni kwa sababu walisikia wamama wamepanga kitu. Sasa hiyo inaitwa kutokunia mamoja. Yaani hapo hatujahitimu, hatujafaulu. Lakini pia Biblia inazungumza habari ya mtumishi mmoja mmoja, kwamba hawa watu wako kwenye kundi la kusifu na kuabudu. Hawanii mamoja kwa sababu huyu kazi yake ni kumsema vibaya huyu. Huyu kazi yake ni kuonyesha kwamba huyu hawezi. Huyu ni kuonyesha kwamba bila yeye yani hilo kundi halipo.
Kama ni kikundi labda cha kusifu na kuabudu, huyu anaonyesha kwamba yani siku nikiwa mimi nipo ndio mambo yataenda vizuri. Bila kunia mamoja, ndugu zangu, ni hatari. Sasa bibi nataka kanisa la Mungu linie mamoja, si tu kunia, lifaulu kwenye kunia mamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia pia Wafilipi 2. Wafilipi 2 mstari wa 2 hadi wa 5. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 2 hadi wa 5. Ni kwa ajili yetu kabisa, inatupasa kunia mamoja. Hasa viongozi kunia mamoja ndio jambo muhimu zaidi. Asilimia kubwa washirika wanaangalia viongozi. Kwa sababu gani? Viongozi ndio wana fimbo. Viongozi ndio wana vitabu, kama ni kitabu. Kuna siku nikaona kwenye maono kwenye ulimwengu wa roho, kanisa fulani, mtumishi yuko mbele ameshika fimbo alafu ana kitabu. Fimbo inawakilisha mamlaka, kwamba huyu ana mamlaka alafu ana kitabu, ana neno. Kwa anawaongoza wale watu wote wanamfuata kwenye ile safari. Anaenda tu na kitabu chake. Na kitabu kashika huku na fimbo. Watu wanamfuata, wanamfuata. Wengi sana. Nikaanza kushangaa, mbona watu wengi sana wanamfuata? Kwamba huyu ni kiongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu akiwa kiongozi, maana yake ana fimbo, ana kitabu. Huwezi ukapewa tu uongozi kama huna maarifa, huna neno. Kama huna neno huwezi kuwa na maono mapya. Kama huna neno ni rahisi sana kutumia neno ambalo sio la Mungu. Sasa maana yake unaamua kwenda kwa akili. Kwa kila kiongozi ana fimbo, maana yake inawakilisha mamlaka, halafu ana kitabu, ameshika neno la Mungu. Katika utumishi wako kama kiongozi, kama mtumishi wa Mungu mwenzangu, zingatia hilo na itakusaidia. Wafilipi 2 mstari wa 2 hadi wa 5, neno la Mungu linasema, ijazeni furaha yangu, muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Hapa kuna kitu ameongeza, si tu muwe na nia moja, muwe hadi na roho moja. Kuwa na roho moja, moja kwanza inaanza kuwa na Roho Mtakatifu. Hapo ndio unaweza ukaona tofauti. Nitoe mfano. Jambo limepitia ofisini na ni Roho Mtakatifu amelianzisha. Limefika kwa watumishi wengine wamejazwa Roho Mtakatifu, wananena kwa lugha, halafu wao wanasema hapana, hilo haliwezekani, Mungu hawezi kuleta jambo kama hilo. Swali, Roho Mtakatifu anajipinga? Hawezi kujipinga. Kama hawezi kujipinga, hapo ndo anza kujiuliza kuna nini? Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndo uanze kujiuliza kwamba Roho Mtakatifu mwenyewe amefunua lile jambo kwamba tufanye hiki. Limeenda kwa watumishi wengine ambao nao wanasema na Roho Mtakatifu vile vile, halafu wanasema hapana, Mungu afanyigi vitu kama Mungu hajasema. Sasa swali, Mungu anajipinga? Roho Mtakatifu anajipinga? Sasa hilo tatizo linatoka wapi? Sasa hapo inawezekana kuna mwingine labda hana kabisa huyo roho, au anaye hamsikilizi, amemzimisha. Yaani mwili unafanya kazi zaidi, akili ya kibinadamu inafanya kazi zaidi, hana muda hata kumuuliza kwamba Mungu, hili jambo linakuwaje. Ndio maana akina Daudi walikuwa anauliza, Bwana, hili je linatoka kwako? Ndio linatoka kwangu. Bwana, kuna vita, niende vitani? Usiende. Alikuwa anauliza. Sasa hilo ni swala pia la kujiuliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiwa kiongozi ni kujichunga sana, usiwe mpingaji tu. Mpaka ni wewe ukajichunguza mwenyewe. Kwa nini mimi kila jambo napinga? Kila jambo napinga, kila jambo sitaki. Halafu silete hata wazo zuri basi la kusema kwamba labda hili ni bora. Yaani kazi yako wewe ni kupinga, halafu huna lile mbadala la kusema badala ya hili labda tungefanya hivi. Sasa katika utumishi tunatakiwa tuwe na roho moja, sio tu nia moja, roho moja. Ndio maana Mtume Paulo anasema msitende, anasema ijalizeni furaha yangu, muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Mapenzi mamoja maana yake matakwa ya aina moja, yaani lile ambalo natamani lifanikiwe ni hilo, na mwingine anatamani lifanikiwe. Hapo kazi ya Mungu lazima iende mbele. Lakini pia anasema mstari ule wa 3, msitende neno lolote kwa kushindana wala majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu akimhesabu mwenziwe kuwa ni bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
Mtume Paulo anasema kwamba nia kama hiyo pia ilikuwa ndani ya Bwana Yesu. Tusiangalie tu mambo ya kwetu. Tukiangalia ya kwetu tutabaki tukiwadharau wengine. Tukiangalia ya kwetu, basi mtu mwingine hata kama aliomba siku tatu akaja na ufunuo na jambo zuri la kutusaidia, yaani hata kabla hajasema unasema wewe nyamaza, huwezi kuwa na jambo zuri wewe. Wewe nyamaza, yani wewe hamna lolote. Ni kwa sababu tunadhani cha kwetu tu ndio bora. Sasa anasema mtu asishughulike tu na mambo yake, ashughulike pia na mambo ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Katika kumalizia, angalia Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8. Petro wa kwanza sura ile ya 3 na mstari wa 8. Nitasema machache. Baada hapo nitamkaribisha baba naye kama atakuwa na neno. Baada hapo tutaingia kwenye maombi au kama kuna jambo lingine zaidi. Petro wa kwanza sura ya 3 na ule mstari wa 8. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8, Biblia inasema, neno la mwisho ni hili, muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa, mlisi baraka. Mtume Petro ameandika huu waraka wake, waraka kwa watu wote. Anaandika waraka huu alikuwa Rumi akiwa ni mzee. Akaamua kuandika waraka. Ndio maana mwanzo tunasema kwamba waraka wa Mtume Petro kwa watu wote, kwamba Wakristo wote watakaotokea baada ya Petro kuondoka na walioko wakati huo, akaamua kuandika kwamba huu waraka ni kwa ajili ya watu wote. Ameandika mambo mengi mazuri sana. Mwisho anasema la mwisho kabisa, muwe na nia moja. Kanisa la Mungu lazima liwe na nia moja. Kanisa la Mungu lazima liwe na nia moja. Kama wewe unasoma historia ya kanisa, kanisa lilifanikiwa kwa sababu ya kuwa na nia moja. Lilikuwa na nia moja kwa sababu gani? Bwana Yesu alipowaacha wale wanafunzi, kwanza alitaka wakae mahali kwenye nyumba wajazwe Roho Mtakatifu. Watu 120, kitendo cha kukaa pale karibia siku 10, siku ngapi sifahamu. Walijazwa. Wametoka pale, unaanza kuona Filipo anaenda kumbatiza si nani. Yohana na Petro wanaingia hekaluni. Yakobo anahubiri. Watu wanaenda, lakini wote walikuwa wanahubiri kitu kimoja. Ndio maana kwa maandiko yao yale yale, hii Biblia haijipingi. Ukisoma vitabu vya Petro, ukasoma vitabu vya Paulo, mpaka kuna mahali Petro anamzungumzia Paulo. Anamzungumzia Paulo kwa mema, ni mtumishi mwenzake anamzungumzia kwa mema. Soma tu waraka wa pili wa Petro pale. Kwa yale ambayo Paulo aliandika, kuna mengine Petro naye ameandika. Wala wale watu sio kwamba walikuwa huyu yuko mbali, huyu anaandika kile Roho Mtakatifu amempa na huyu anaandika kile Roho Mtakatifu amempa. Wakija kuunganisha ni kitu kile kile. Wanabaki wakimhubiri Yesu yule yule. Wanabaki wako katika kusudi lile lile. Lakini nitoe mfano, ikitokea kama ingekuwa ni kipimo kwamba mtu watumishi labda wanaondolewa bila kuambiwa kwamba inakuwaje, kwamba hebu nenda kaandaa kitu fulani, wewe nenda kaandae bila kuambiwa, inawezekana wakaja baadaye wamepishana. Labda mmoja atakuja akasema mimi ndio mtumishi pekee niliyeitwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kanisa tunatakiwa tu tuwe na nia moja. Paulo alianza kuandikia wale watumishi wawili, Euodia na Sintike, kwamba nawasihi muwe na nia moja katika Kristo. Kweli mnamtumikia Mungu katika kweli? Kweli mmeokoka? Mnafanya kazi nzuri ya Mungu, kila mtu yuko na bidii sana kwenye huduma yake, kula alikopangiwa anafanya vizuri sana. Lakini nyie mnasali eneo moja, lakini hamna nia moja. Ndio maana akasema nawasihi sana muwe na nia moja. Hata sisi hili neno ni kwa ajili yetu. Ndugu zangu, inatupasa kuwa na nia moja. Tukiwa na nia moja ni rahisi sana kufanikiwa. Shetani mbinu anayoijua ya kwanza kabisa ni kuleta mafarakano. Na mafarakano kazi yake ni kuondoa nia ile moja. Kama akitokea mtu akaja akasema labda Lukumai kuna 1 2 3. Baada ya kumwambia vile, Lukumai anaweza hata kama hataamini 100%, kuna wakati atakuwa anawaza hivi kweli Peter anaweza akasema jambo kama hilo?
Hata kuna siku anayekuta hata ana zile hasira tu za kibinadamu kwa sababu tu yani ya pilika pilika. Alikuta na hasira ni yule, yani unakuta ameweka kama fundo kwa ajili ya mtu mwingine. Lakini kumbe ni kitu kinachoitwa kuwatenganisha, kwamba tukiwatenganisha hawa inakuwa ni hatari. Na katika kanisa sasa, adui anachokifanya ni kuwatenganisha watu na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukiangalia asilimia kubwa, inawezekana hapa hamna, lakini katika kujifunza kwangu mimi wanaona watu katika kanisa, ili nia moja isiwepo, ni viongozi kutenganishwa na mchungaji. Viongozi wakitenganishwa na mchungaji, hiyo inasumbua. Hiyo wakati mwingine hata kama wakiitwa, jamani kuna kikao, hata kama mtu ana nafasi kabisa, yuko tayari aangalie TV, akanunue tamthilia aanze kuangalia. Ni kwa sababu gani? Nia moja inakuwa haipo. Adui anachokifanya anataka watenganishe na kuhani ambao wamepewa. Akiwatenganisha mambo yasiende. Piga hesabu, Haruni aliitwa na Mungu akawe kuhani. Lakini kuna akina Eleazari waliwekwa pale na wengine waliwekwa pale. Kama wasingekuwa na nia moja, wasingekuwa wanamsikiza yule, ingekuwaje? Lakini ukisoma maandiko wale walikuwa wanamfuata. Anawaelekeza, anawaambia cha kufanya. Anawaambia cha kufanya, kazi inaendelea. Ikafika kipindi akatengeneza na kundi la watu kumsifu Mungu. Wakaitwa Walawi. Wale wote walikuwa na nia moja. Hatuoni hata sehemu kwamba wamezozana. Waasi wachache tu kama akina Kora ndo waliamua tu kuasi wenyewe na Mungu akawazibu kwa namna ya kwake. Sasa ni vizuri sana kuwa na nia moja. Mungu awabariki. Amen. Baba karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Ujumbe huu umenijenga kweli. Nia moja. Mungu amegawa vipawa hivyo na karama ndani ya watu ili wamtumikie yeye. Ukilinganisha na makanisa yaliyoanzishwa au yanayoendelea yenye watu wengi, siri moja ni nia moja. Siafu na nyuki wanapokuwa mahali, yaani wanapoamrishwa na yule malikia, kila mtu pale amepewa kuwa na nia moja, na si kwanza kupewa, bali yule mtu anayepewa kwanza ana nia kujiunganisha na wale na yale ambayo yaliyotolewa na malikia, kwamba wawe na nia moja. Jambo lingine nililojifunza ni kwamba inawezekana anayejenga ni moja, lakini wanaobomoa ni wengi, wengi mno. Mungu kuliongezea kitu, kwa kweli anaweza kusema kwamba hili kanisa sintaliongezea kitu chochote, maana nimeshawapa kila kitu, ila sasa ile nia ya kutumika pamoja, ile nia ndio hakuna. Sasa nachoomba tu kwamba Mungu wetu inabidi tumweleze tena kuhusu hili jambo ambalo kwamba linaloonekana mpaka kwa kondoo, yani mpaka kwetu sisi. Hii ilikuwa ni siri ya Mungu tu, lakini sasa sio siri tena. Yaani hata wale walengwa wanajitambua kwamba hatuna nia, hatuna nia moja ya kujenga mwili wa Kristo, mwili wa Kristo. Ninamshukuru Mungu kwamba yeye ni mwaminifu. Wako wanaojenga na walio wengi sana ni wanaobomoa, wanaobomoa kile ambacho kinachojengwa. Sasa hebu niambie kwamba hata kama tukijiuliza kwamba nini ambacho hatunacho ambacho Mungu ametupa, je, vile vipawa havipo? Je, zile karama hazipo? Je, ule utendaji haupo? Yaani kama Mungu amesha achilia kila kitu. Kila neno linalohubiriwa lina makusudi, lina sababu.
Hata kama wewe uko mbali na ile sababu, lakini kuna neno linapokuja lina maana yake. Kila neno lina sababu. Sasa sababu ya ujumbe huu, mimi nataka kwamba tuwe na nia moja kumweleza Mungu. Sababu ya ujumbe huu si ujumbe wa ufahamu, si ujumbe wa akili zetu, sio ujumbe uliopangwa. Hapana. Kwa sababu kama ni hivyo basi tusingetumia hata Biblia, lakini tumetumia neno la Mungu. Basi kila neno lina sababu. Usiku wa leo, kwa kuwa tena ina maana kwamba ni kama mara ya kwanza viongozi kupata nafasi hii ya mkesha. Hii nafasi ni adimu, lakini inapigwa vita, kwa sababu ili zile roho zinazobomoa ziendelee kubomoa. Mtu mmoja akaniambia kwamba wewe, leo nilikuwa naongea, akasema wewe mchungaji, yaani wewe uko kwenye, yani ume overdose muda wako, huduma yako, yani kila kitu. Sasa ina maana uko kwenye kiwango unahudumia viwango au unahudumia umri wa kuanzia miaka yule anayejua miaka ile ya kujua mema na mabaya mpaka kwenda uzeeni. Ina maana kwamba unaji-overdose wewe. Nikasema kwa nini unasema hivyo? Akasema ndio, inaonekana. Sasa kweli nguvu za wengine ziko wapi? Ufahamu wa wengine uko wapi? Ule wito ambao tulioitwa wa wengine uko wapi? Ndio maana katika neno gani nasema kwamba usiuze karama za Mungu. Wengine inawezekana wamezikopesha kwa watu, na ndio maana kwamba hawatokei kwenye maombi, hawatokei kwenye huduma, hawatokei kwenye ibada, maana wamezikopesha ili wao sasa kwamba wanajua yule niliyomwambia Bwana chukua, alafu lakini usiache kuniombea. Wengine ndio wako hivyo. Ndio maana hata kuna lugha moja nasema kwamba unaenda kanisani, niombee na mimi. Ndio maana kwamba hata ndani ya kanisa la kiroho hiyo jambo limeshaingia. Sasa ina maana kwamba wewe unabaki, lakini unamwambia mwenzako kwamba Bwana niombee na mimi. Na mpaka sasa hivi wengine wanapokea hata sadaka ambazo za watu wakuja ibadani, lakini anampa mtu anayekwenda ibadani, kanitolee sadaka yangu hii. Sasa hiyo tayari hatuna nia moja kupeleka majukumu, kupeleka shida zetu ndani ya nyumba ya Mungu. Hey. Kwa sababu hata mara nyingine mtu anaweza akaweka ratiba yake, siku anajua kwamba leo ni siku ya ibada, leo anaweza akatafuta sababu kabisa, kisingizio. Kwani kisingizio ni kitu kigumu, tena shetani ndio ameirahisisha kweli. Lakini akibaki nyumbani utakuta kwamba kazi anazozifanya yaani ni zaidi ya zile za kanisani, na zile hazimpi picha au mwongozo, badala yake zinamdidimiza siku zote, na atakuwa ni mtu anayejitetea, mtu mwenye manunguniko, mtu yani wa kuongea mambo yasiyofaa. Ndugu mpendwa, ninaomba usiku wa leo, kama ni nia ambazo zilizopotea, naomba nia zile za kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi, basi naomba tafadhali zionekane tena. Zile nyota za jioni hebu tuziondoe sasa, tuanze kwenye nyota ya asubuhi kwenda jioni. Yaani ni kurudi ni wapi tumepoteza ile nia ya kuwa pamoja. Kweli inawezekana kwamba kuna chokochoko ndani, Kuna yaani watu wameondokewa na kiu na njaa na kiu, wanatembea hivyo hivyo. Sasa hawana kiu ya neno la Mungu, kiu ya mambo ya dunia, kuna kiu ya masengenyo na hata kusemana. Sasa nia ya pamoja inakuwa hakuna. Asante sana kwa nafasi hii ambayo nimeipokea. Mungu awabariki sana.